Sometime fulani katika soka unapaswa kukubaliana na matokeo, na hiko ndicho kilichotokea kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans, japo walipokea kipigo cha mabao 2-0 kutokea kwa watani wao wa jadi na wazungumzia Simba Sport Club, ambapo goli la kwanza katika mchezo huo uliochezwa siku ya tarehe 16 lilifungwa na Enoch Inonga Baka mnamo dakika ya pili, na goli mnamo dakika ya 31 Kibu Dennis akatia mkwaju mmoja mzuri sana katika goli la Yanga na kuiandikishia Simba Sport Club goli la pili. Licha ya baadhi ya wanasoka kulikataa goli la kwanza ambalo lilifungwa na Enoch Inonga Baka mnamo dakika ya pili tu ya mchezo kwa kupitia mpira wa kona, ambapo wanadai haikupaswa kuwa kona, lakini goli la pili la Kibu Dennis, mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans licha ya kufungwa, lakini wamelipongeza goli hilo ambalo lilifungwa na mchezaji Kibu Dennis Prosper na kusema kwamba kwa hakika Kibu Dennis alitufanya kazi kubwa sana mpaka kukwamisha ule mpira nyavuni. Ikumbukwe msimu miwili iliyopita goli lile liliwahi kufungwa na Balama Mapinduzi Kipenseli, ambapo maeneo yale yale ya Kibu Dennis ndipo alipopiga Balama Mapinduzi. Ila kubwa zaidi ni mashabiki wa klabu ya Young Africans kukubali matokeo kufungwa, na pia wamelipongeza goli ambalo lilifungwa na Kibu Dennis Prosper.